Vijana na wafanyakazi wanampungia mkono mgombea waliofunzwa na wakafunzika vizuri, na tunaona sasa hili ndio tukio letu ambalo linafanyika la kuzunguka ule mzunguko wa 36. Naomba sasa bendera, tupandishe bendera, tupandishe bendera sasa. Tukio la bendera pia lifanye kazi ili mheshimiwa huyu amepandisha.
Ombi langu kwenu ni kwamba tuna uhaba mkubwa wa usafirishaji au usafiri wa Unguja na Pemba. Ninaomba kwamba kwa sababu mmeshaongeza vyombo, basi kuwe kuna ruti maalumu ya Unguja Pemba. Wananchi wa Pemba wangependa na wao waende mpaka Pemba kwa muda mfupi. Vyombo wanavyovipanda sasa hivi vinachukua muda mrefu sana, na pia si siku zote ambavyo vipo. Kwa hivyo tungeomba mtusaidie kumaliza hili tatizo au kupunguza hili tatizo wakati na serikali inajipanga kufanya kwa upande wake. Kwa hivyo ruti ya Unguja, Pemba na ikiwezekana Tanga ni ruti muhimu sana kwa kutoa huduma kwa wananchi wetu. Kwa hakika mchango wao ni muhimu sana katika kurahisisha huduma za usafiri wa baharini kati ya bandari za Unguja, Pemba na Dar es Salaam. Mchango wa makampuni binafsi unasaidia sana katika kuimarisha huduma na kielelezo kizuri cha utekelezaji wa miradi ya ushirikiano wa sekta binafsi na sekta ya umma ambayo ni muhimu sana katika malengo ya serikali ya kukuza uchumi na kuimarisha huduma za jamii. Nawapongeza sana wawekezaji wetu wazalendo, hususan kampuni hii ya Azam Marine kwa kuitumia vizuri fursa hii ambapo leo tumekuja hapa kuizindua boti mpya ya kisasa kabisa. Kwa hakika mchango wenu huu na makampuni mengine ya usafiri wa baharini sio tu unaimarisha maendeleo ya sekta ya usafiri baharini, lakini pia unachochea mafanikio katika maendeleo ya sekta nyingine ikiwemo sekta ya utalii. Ndugu wananchi, kwa lengo la kuona kwamba usafiri wa baharini unaendelea kuwa salama kwa vyombo, abiria na mizigo, napenda kuhimiza taasisi zinazosimamia vyombo vya usafiri wa baharini kuhakikisha kuwa vyombo vyote vinazingatia sheria zinazowaruhusu kutoa huduma. Lazima vyombo vyote viwe vinakidhi vigezo na viwango vilivyowekwa na taasisi za kimataifa zinazosimamia usafiri wa baharini. Hatua hiyo itasaidia katika kujikinga na ajali za baharini ambazo zinaweza kuepukwa. Naiagiza Mamlaka ya Usafiri wa Baharini Zanzibar kuimarisha ushirikiano na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Nchi Kavu na Majini ya Tanzania SUMATRA ili kuongeza ufanisi katika kuhakikisha usalama wa vyombo vya usafiri wa baharini unaendelea kuwepo. Aidha, nawasihi wananchi kuacha kabisa kupanda vyombo vya usafiri wa baharini visivyozingatia usalama wao na kuepuka kutumia bandari bubu. Kufanya hivyo kunahatarisha maisha yao na ni kinyume cha sheria.
Kutokana na mkakati huu, Mheshimiwa Rais, mpaka hivi leo kampuni yetu imewekeza mtaji wa dola za Kimarekani milioni 120 na kuingiza nchini jumla ya meli 13 kuanzia mwaka 2010 katika nyakati tofauti. Faida yote, Mheshimiwa Rais, iliyopatikana katika kipindi hiki chote ilitumika katika uwekezaji huu.
Nichukue fursa hii tena kipekee kumpongeza sana mwekezaji wetu Mzee Said Salim Bakhresa na kampuni ya Azam Marine Kwa kuendelea kuiunga mkono juhudi za serikali kutekeleza dhana nzima ya uchumi wa bluu kivitendo. Kwa mantiki hiyo sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwekezaji huyu anastahiki kupewa stahiki zote za punguzo la kikodi ambazo zinatokana na yeye kufikia vigezo hivyo.